So karibuni tena kwenye lecture zetu za kawaida. This is ni lecture zetu za kila Jumapili, na kila Jumapili tunakuwa na kitu ambacho huwa tunaongea kwa pamoja kama namna fulani ya kuendelea kusisitiza na kuimarisha ile knowledge tuliyoipata, na mara nyingi huwa tunaenda kwa kina zaidi yale masomo ambayo tumeshaanza kujifunza kwenye darasa letu lile, kwenye programu yetu, na tunachagua segment moja kwa ajili ya kwenda kwenye kina zaidi, kwa sababu kuna challenge kwenye kujifunza kupitia WhatsApp, kwa sababu kuna limitation, kuna vitu hamwezi kuongea kwa kina sana, wala hamwezi kujifunza kwa kina. Na mtafahamu tumeanza somo linaitwa Emotional Intelligence, na emotional intelligence ni somo kama ambavyo mnafahamu, ni somo ambalo linatusaidia sisi kuweza kumanage emotion zetu, hisia. Na kwa nini hisia ni muhimu? Ni kwa sababu ukiingiza information kwenye kichwa chako, information zinakuwa processed kutengeneza mawazo, mawazo yanazalisha emotions, emotions ndizo zinazokuguide wewe kufanya action, action zako ndizo zinazoleta matokeo ya maisha yako. Kwa hiyo mafanikio ama kufeli kunatokana na action zetu. Action zetu zinatokana na msukumo wa emotions. Kwa hiyo utaona kujifunza kumanage emotion ni kujifunza kuguide matokeo ya maisha yetu. Tunafahamu, kwa hiyo emotions ni tool muhimu sana na imewekwa na Mungu katika uumbaji wake katika kutusaidia sisi kuweza kunavigate mambo fulani. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona kuna siku unajisikia uko mnyonge, hata kufanya kazi huwezi, ukijisikia na hofu, kuna vitu huwezi kufanya vizuri. Na wakati emotion zimetengenezwa kutusaidia sisi kuweza kumanage action zetu vizuri, at the same time sehemu kubwa ya matatizo unayoyaona duniani yanatokana na mismanagement ya emotions. Tunaongea tusichotakiwa kuongea, tunafanya tusichotakiwa kufanya, tunafanya matendo ambayo hata hatukudhamiria kutenda kwa sababu tu umeshindwa kutake control ya emotion. Na tukaanza hili somo. Kwa hiyo ni somo muhimu sana, na sasa hivi dunia inakokwenda, hata kwenye interviews watu hawaangalii sana intellect yako, sijui una vyeti umescore ngapi. Watu wanaangalia sana emotional intelligence yako. Unaweza kumanage tension, unaweza kuishi na team, unaweza kucommunicate vizuri, because all this ipo katika emotional intelligence. Kwa hiyo hii ni quality ya muhimu sana, sio kitu watu wengi tunajisifu kwa zile intelligence quotient, uwezo wetu wa kufikiri, lakini watu wachache sana tunajifunza na kujua namna ya kumanage emotions. Kwa hiyo hili ni somo linaonekana kama sio muhimu, lakini ni nguzo kwa kusema la ukweli. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba hatuwezi kulimit mambo gani yatukute kwenye maisha. Yaani huwezi kusema muda wote watu watanipenda, muda wote watu wataniambia maneno mazuri, muda wote mambo yatakwenda upande wangu. Huwezi kuguarantee hicho kwa sababu kilicho nje yako kiko nje ya control yako. Kwa hiyo kama tulivyojifunza huko nyuma, ujuzi wetu ama ufanisi wetu upo kwenye namna gani tunaweza kuhandle yale yanayokuja ndani mwetu, matukio yanayokuja ndani mwetu, habari tusizozitarajia. Tunawezaje kumanage emotions, tunawezaje kumanage furaha, tunawezaje kumanage huzuni, mistuko na vitu kama hivyo. Na hii yote ni package ya emotional intelligence, na ni somo ambalo tutaendelea nalo kwa almost 2 weeks, kwa sababu ni somo ambalo ni refu na lakini pia lina kina. Sasa katika emotional intelligence kuna kipengele kidogo ambacho tutakiongelea leo kama marudio, lakini kwa wengine ambao ni mara ya kwanza pengine tutaenda kwa kina kidogo. Ni kitu kinachoitwa self control. Self control ni nini? Ni kama inavyo sound kwamba uwezo wa kujicontrol mwenyewe, kwamba kuna wakati jambo limetokea, nawezaje kucontrol? Kwa sababu kama unaweza kuendesha gari speed 180 lakini pale inapotakiwa kusimama huwezi kusimama, it doesn't make any sense, that car itakuua tu.
Kwa hiyo control maana yake ni nini? Hapa natakiwa kushika breki nisimame. Sasa hivi nataka kupaki pembeni, niweze kupaki. Sasa hivi natakiwa nikate kona, nipunguze mwendo, nikate kona. Hiyo ndio self control. Watu wengi sasa hapa ndo tunaposhindwa. Jambo fulani linatokea, unalipuka tu prrrr. Bahati mbaya unajikuta pengine kwa sehemu kubwa unakuta umekosea au hukuwa na umakini. Kwa hiyo tunawezaje kufanya self control? Hiki ndio kitu kimuhimu, na katika lecture yetu iliyopita tulijifunza vitu vikubwa vitatu, skills ama mbinu tatu kubwa ambazo nataka tuzirudie leo. Hizi zitatusaidia sana, zitakusaidia sana wewe kwenye self control. Na kwa wale ambao pengine hawakuwepo, naomba niweke slide hapa. Nita attach screen moja hapa ambayo kama mtaona mtaniambia tumeona, ili nisiwe naongea peke yangu. Aliyeona aniambie anaona.
Mimi nimeona.
Okay.
Nimeona.
Umeona wote? Good.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hii emotional self control tuna vitu vikubwa vitatu ambavyo ningependa tujifunze, ambavyo hivi vitakusaidia sana kila unapokuwa na mhemko, nitumie neno hilo, unapojisikia umechemka, hebu rudi kwenye hivi vitu vitatu. All the time come back kwenye hivi vitu vitatu. Hizi skill mbili tatu zitakusaidia sana. Kwanza kureflect, alafu kuna kitu tunaita kureframe, alafu kuna kurehearsal. Kureflect ni kwamba, kureflect ni kuakisi kama neno la Kiswahili tuseme. Kwa hiyo unapopata mstuko au jambo fulani limekujia, aidha ni hasira ama ni hofu ama ni chochote kile ambacho unakiona emotionally kinataka kuchukua, cha kwanza anza kureflect. Kureflect ni nini? Kureflect ni kwamba ni kama unaikagua tena ile emotion. Je, hiki ninachokiona ndio kweli jinsi kilivyo? Kwa sababu mara nyingi emotional reaction yetu tunazozipata inategemeana na ile lenzi iliyoko ndani mwetu. Namna tunavyovitazama vitu ndivyo tunavyoviona. Na tulisema katika kanuni mama ya Kanyaga Twende, mtazamo, tukibadili namna tunavyovitazama vitu, vitu tunavyovitazama vinabadilika. Kwa hiyo muhimu ni kuhakikisha kwamba kabla hujachukua hatua yoyote, lazima uangalie na vitazama katika picha halisi. Je, hiki ninachoambiwa ninaweza kukithibitisha? Kina ukweli kiasi gani? Je, kuna nafasi yoyote inawezekana ninavyokitafsiri sio sahihi? Kwa hiyo unafanya reflection. Ukichukua hizo sekunde 5 6 za kuanza kureflect, utaanza kuona picha uliyokuwa nayo mwanzo pengine haiko kama vile ilivyo sasa. Umeona? Kwa hiyo reflection itakusaidia sana kurudi kwenye picha halisi, usije ukawa una react kwenye kitu ambacho pengine umekosea. Kwa reflection is very very important. Na hii, kwa hiyo uchukue muda mwingi kureflect, kujiuliza maswali sahihi. Okay, huyu aliyeniambia yani yeye ana uhakika? Kwanza unajiuliza kwanza, nina uhakika na hiki kitu ninachokisikia na ninawezaje kuthibitisha kwamba ni kweli? Pengine hapo unachukua time, ngoja nimuulize fulani au ngoja ni confirm kwa fulani. Hiyo ni time ya kufanya reflection. Okay? Na je, kunawezekana kitu unachokisikia ni kweli kabisa na unajisikia umekasirika. Anza kujiuliza, hivi hasira nilionayo ni hasira sahihi? Nakasirika kwa sababu kitu ni uongo au nakasirika kwa sababu ni ukweli unaoniuma? Kwa hiyo all this time, hii yote ni reflection, na reflection unajiuliza maswali ambayo pengine hakuna mtu mwingine anaweza akakuuliza, yale maswali yanayokuuma. This is the reflection, ni kitu critical reflection, unajihoji kabisa. Kwa hiyo itakusaidia sana Action utakazozichukua zitakuwa zimepita kwenye chujio la kwanza, umereflect. Point namba 2 ambayo ni very important katika hizi nguzo tatu za self control ni kitu kinachoitwa ku reframe. Ku reframe ni nini? Kama ilivyo reframe, frame ni kile ili una picha alafu una frame yake. Kwa hiyo inawezekana usibadilishe hizi hisia lakini au ile emotional reaction, lakini hebu iwe katika frame nzuri. Kwa mfano, umeambiwa kitu kikakuuma, mtu kaja akakwambia ukweli na ukakuuma. Ukikitazama katika engo moja kinaweza kukuuma, lakini ukijiuliza, ukibadilisha frame ukasema hiki alichoniambia ni kweli kinaniuma, ni kweli ameniambia katika approach ambayo sio nzuri, ningependa aje aniambie kwa upole, lakini je, hiki alichoniambia hakuna namna kinaninufaisha mimi? Naanza kuona nini najifunza katika hili jambo. Okay, naweza kufaidika nini? Naweza kuwa mtu bora zaidi kiasi gani kama nitajifunza kwenye kilichotokea? Je, nikitulia na kujifunza vizuri kwenye hiki kitu, je, ninaweza kuwa mtu bora zaidi? Naweza kutorudia kosa hili? You understand? Kwa hiyo utajikuta baada ya kunung'unika na kuumia, oh, mimi silikuwaje, unajikuta unaanza kuiona katika sura nyingine, lakini ni kwa sababu umeihamisha katika frame ya kukaripiwa, umeihamisha, umeipeleka katika frame ya lesson. Unarudi sasa katika ile Soul Academy tuliojifunza, zile principles zetu 50 zile tulizojifunza, unaanza kuona hii inanifaidisha nini? Je, naweza kuvuna? Inawezekana kwenye hili shamba kuna karanga, lakini mi naona mahindi tu, labda nipekue chini kwenye udongo nitakuta kuna mazao. Kwa hiyo unaanza kubadilisha ile frame, unajikuta okay, kumbe sio baya kama vile ambavyo nilifikiria. Kwa hiyo hii ndio hiyo tunaita unabadilisha frame, unafanya reframing. This is very important. Kwa hiyo itakuwa ukifanya reflection alafu ukaireframe, trust me, kama ulipanga kwenda kumtukana mtu utajikuta you don't do that again. Trust me, kama ulijipanga kwenda kutumia utajikuta kuna namna ambavyo inakubadilisha ile action yako. Kwa hiyo tukumbuke emotion ndiyo petroli, ndiyo engine ya action. Kwa hiyo ukishafanya reflection ukareframe, trust me, action ambayo ungeichukua kama usingefanya hii reflection na reframing ingekuwa tofauti kabisa. So these are very important two tips. Tip ya tatu muhimu kabla tujaingia kwenye mjadala na discussion. Tip ya tatu ya muhimu ni kitu tunakiita rehearsal. Kurehearsal, kila mtu anajua kurehearsal maana yake ni nini. Kurehearsal maana yake kesho sijui mna graduation, mna nyimbo, leo tukafanye rehearsal, yani unafanya exactly kitu ambacho unatakiwa ukifanye kesho. Mi nikiwa na mikutano, nikiwa na mkutano na presentation na nini, 1 or 2 day before huo ninafanya rehearsal kabisa, ninakuwa kwenye ule mkutano, I see people, nawaona wale pale, ninaanza flow yangu nilivyoitengeneza kichwani mwangu A to Z na flow, na mi naenda mbali zaidi mpaka kuna aina ya maswali nitakayoulizwa nayasikia pia nayajibu. You understand? Kuna point naziongea very interesting, na waona watu wakifurahia, I see people taking notes. Hiyo ni rehearsal. Mimi pia huwa ninafanya rehearsal of my future. Nina rehearsal ya vitu vitakavyotokea 10 years to come, 20 years to come. Umeona eh? Kwa hiyo hiyo ni rehearsal. Kwa hiyo ukishakuwa, kwa mfano, nina mtu kesho ana labda ninatakiwa kwenda kuongea na mtu kesho, umeona, na pengine kwa sababu ya issue yenyewe jinsi ilivyo, nikienda kuongea naye Kwa hiyo kama una maongezi na mtu ambaye unajua pengine ni tension na nini, unaanza kufanya hayo maongezi before. Yani you start before, okay? Ili nikienda kwa mfano naenda kuongea na mtu, naenda kupeleka proposal fulani, naenda kumuomba jambo fulani. Hivi akiniuliza hivi nitamjibuje? Akiuliza hivi nitamjibuje? Hivi kwa hiyo una exhaust option zote. Pengine ni mada fulani very difficult, unaenda kuongea na mtu unaijua ni mada ya moto, pengine sijui ni ukweni, sijui ni wapi, pengine na vijana wanajua, wengine wanapoenda kwenda kupropose, labda anataka kuanza mahusiano na mtu kwa mara ya kwanza, pengine ana tension, anakaa kabisa, anaanza kutengeneza script yake. You understand? Yaani unafanya rehearsal. Bahati mbaya sana tunafanya rehearsal kwa mambo fulani, lakini inapokuja yale mambo mengine ya muhimu, niseme ya muhimu, tunasahau kufanya rehearsal. Kwa hiyo ukienda kwenye ile situation unagundua exactly pengine kitu kipya kitakachokuja labda ni kimoja. Kwa hiyo kitu ukiuliza swali una, kwa hiyo huwa nawafundisha watu kwamba kwa mfano ofisini kwetu ninapofanya mimi, kuna wakati umeme ukizimika, kwa mfano umeme umezimika pap, humuoni hata mtu mmoja akisema "Ah, ah." Hakuna anayestuka, kila mtu anaendelea na shughuli zake. Kwa nini? Kwa sababu kuna standby generator. Kila mtu anajua kwamba umeme ukikatika, lipo generator linawaka. Kwa hiyo hakuna anayestuka, kwa sababu tayari kuna plan ipo already. Tension nyingi tunazozipata, stress nyingi tunazozipata ni kwa sababu kuna vitu vinatutokea, lakini we are not prepared, hatujajiandaa kabla. Kwa hiyo unapoenda kufanya conversation fulani, tengeneza plan A ya conversation. Je, wakijibu hivi itakuwaje? Je, wakiniuliza hivi nitajibuje? Yaani exhaust option zote kiasi kwamba ukienda fulani mtu akwambia sitaki, wala ustuki, kwa sababu tayari ulishakuwepo kwenye hii discussion before. Kwa hiyo it's so easy kwako, unajikuta tu you relax na mambo yanakwenda vizuri tu. Kwa hiyo itakupunguzia sana tension, itakupunguzia sana reaction ambazo wakati fulani sio za lazima. Kwa hiyo hizi ni tips kubwa tatu: reflection, reframing na rehearsal. R tatu hizi zikumbuke muda wote, zitakufanya uwe baridi wakati wote, hata kama umezungukwa na maji ya moto. Itakufanya ubaki wa moto muda wote, hata kama umezungukwa na barafu, because utakuwa very focused and very calm kama utaweza kufanya hivi vitu vikubwa vitatu. So sitaki kuongea sana leo, na nafikiri hizi ni very straightforward points, na ningependa kusikia kutoka kwenu namna ambavyo pengine zinawasaidia ama kwa namna ambavyo naomba niwaambie tu kama unavyojua Zoom huwa wanatoa dakika 40, sometimes saa moja. Kwa hiyo ikikatika usipanic, ndo haya tunayoyasema rehearsal. Usipanic, nenda kwenye link ile ile ulio click, alafu connect, tutarudi tena darasani. Just maana hapa inaonekana kama ina dakika 5. Kwa hiyo once ukiona call imekatika, don't panic, nenda kwenye ile link, click. Na huu ni mfano halisi wa rehearsal, yaani tayari tumeshaenda mbele kwenye hii Zoom kukata na tushajua cha kufanya. Kwa hiyo hata ikikatika, no stress. So you can open up your nani, unaweza uka unmute kama kuna swali, kuna mchango, kuna reflection, kuna personal experience, karibuni.
Yes, teacher.
Yes, Kambona, karibu.
Mimi kwenye reflection hapo ungenigusishia tena kidogo, maana naona ilivyokuja reframe na rehearsal Kama reflection inaona nikijaribu kuirudia tena kama inanichanganya hivi.
Kama umechanganya habari. Yes, kwa hiyo kureframe ni jambo lile lile lakini unaliweka katika frame mpya. Yaani kama nilivyosema, kuna kitu kinaweza kikakuudhi sana, lakini ni kwa sababu tu umekiangalia katika picha ya huyu mtu kaongea na mimi kwa kiburi. Lakini ukibadilisha frame ukasema pamoja na kiburi chake lakini amenifundisha nini, utaona inakupa reaction tofauti. Hiyo ni kwamba umebadilisha ile frame. Jambo ni lile lile. Rehearsal iko very clear. Reflect ni kwamba kabla hujafika hata kwenye kureframe, sawa, jiridhishe hii emotion inayosikia ni kweli, hii taarifa ninayoipata ni kweli, ina usahihi. Kwa reflect, je, hivi ninavyoitafsiri mimi naitafsiri katika engo sahihi? Kuna ukweli kwenye hiki ninachoniambia? Huyu anayeniambia ni mtu anayeaminika? Kwa hiyo ni kuigeuza, kujaribu kuprove. Kwa hiyo reflection inaenda kwenye kama kujaribu kuprove. Ni kama wewe unavyoenda kwenye kioo, yes, umejipaka mafuta sawa, lakini unavyoenda kwenye kioo ni nini? Yaani upate msaada. Je, ni kweli nimejipaka vizuri? Ni kweli hili jambo na kwa hiyo kioo ni kama reflector, umeona, inakuonyesha kile ambacho pengine katika namna fulani usingeweza kukiona. Kwa hiyo hiyo ndio engo ya reflection zaidi. Kwa hiyo reflection ipo katika kuprove zaidi, kuthibitisha zaidi, kujiridhisha zaidi, iko katika engo hiyo. Sijui kama
Okay, hapo
umeipata eh?
Yeah, hapo imekaa sawa, yeah.
Okay, good. Thank you. Okay. Kuna swali, hoja kutoka kwa mwingine, mchango, experience, tips hizi, kuna namna yote ambayo labda wewe personally imewahi kusaidia? Sio la sisemi kwamba hii ndio mara ya kwanza unaisikia, inawezekana umewahi kusikia ama unafikiri kutoka sasa kwenda mbele inaweza kukusaidia. Tip ipi kati ya hizi kwako imekufurahisha zaidi? That it is open. Kama una swali, karibu. Narudia tena, imebaki dakika 2. Ukiona imekatika, click link ile ile iliyokuleta humu, alafu tuta join back.
Mwalimu.
Yes, nianze na Mwengu, alafu atakuja Fanuel.
Sasa swali langu ni hapo kwenye kureframe, ikiwa kiubinadamu na uchache wa uelewa hili somo la emotion, ukachelewa kureframe, ukawa tayari umesha react ambayo reaction ambayo sio nzuri, kipi kinapaswa kifanyike?
Yes.
Yani baada ya kureframe, yani ya kuchelewa kureframe hapo, alafu ukagundua kwamba nimereact kimakosa, sikupaswa kufanya hivi, nini kifanyike?
Yeah.
Tayari umeshaonyesha ile reaction mbaya.
Okay. Yes, very good question. So tutaendelea call tukirudi tena kwa sababu itakata, lakini nataka kuanza tu maongezi kwamba ukishagundua kugundua kwamba hivi nilivyo react hapa nimeharibu. Kwa hiyo simple, unafanya una reframe ile reaction yako, na hapa ndipo tunapokuja unasema ah, kwa kweli hii kitu kwa kweli nimereact tu vibaya, lakini huyu alioniambia kaniambia ukweli mtupu. Ndio unaenda pale tunaporudi ku apologize, bwana sasa samahani, unajua nilighafirika, lakini kile kitu ulichoniambia kwa kweli ulikuwa uko sahihi, sema tu kibinadamu nilijawa na hasira nikajikuta nimeongea nisiyopaswa au nimefanya sio. Simple. Na tunaposema mtu ana emotional intelligence, sio kwamba kuna wakati akosea, ila pia anagundua anapokosea na anachukua hatua.
Sasa